Leo tunaangazia njia tano bora za kurejesha nguvu zako za kiume. Baadhi ya wataalamu wa afya nchini Tanzania wanakiri kuwepo kwa ongezeko la watu wenye matatizo ya ukosefu wa nguvu za kiume, na hili limeelezwa kuwa chanzo cha baadhi ya watu kuamua kutumia dawa za kisasa na hata za mitishamba ambazo mara nyingi zinakuwa hazijafanyiwa utafiti wa kutosha, hivyo kutotibu kabisa tatizo hili. Utafiti uliofanywa mwaka 2016 na taasisi ya moyo wa Jakaya Kikwete katika wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam ulionyesha takriban mwanaume mmoja kati ya wanne wana tatizo la nguvu za kiume. Utafiti huu uliofanywa kwa wanaume 18,441 uliona kwamba mwanaume mmoja kati ya wanne wana tatizo la nguvu za kiume. Sasa leo tuna mambo matano ya kufanya ili urudisha nguvu zako za kiume. Kama utaungana nami basi twende sawa nikuambie ni mambo gani hayo matano. Ukizungumzia nguvu za kiume ni ishu inayogusa sehemu kubwa sana ya wanaume wa miaka hivi karibuni. Matumizi ya hovyo ya chakula, uzito uliopitiliza, magonjwa ya kisukari, presha pamoja na kujichua, kupiga punyeto, hiyo ni baadhi ya vinavyofanya wanaume wengi wawe goigoi kitandani. Kitendo hiki ambacho kinafanya wanaume wahisi kwamba wapenzi wao ama wake zao wanaweza kwenda nje ya ndoa kutafuta wanaume wengine ambao watawaridhisha kitandani. Leo tunataka tukuletee vitu vichache vya kufanya ili uanze kuachana na huo ugoigoi kitandani na uridhike na umridhishe mpenzi wako ama mkeo akiwa kitandani. Kama utaungana nami mjukuu wa Mzee Kankara, niko hapa kuambia mambo hayo matano ni yapi. Lakini jambo la kwanza kabisa, punguza uzito. Kama wewe una uzito mkubwa na tayari umeshaanza kuwa goigoi kitandani, basi hakikisha unapunguza kwanza uzito wako, kitambi cha nyama uzembe, kisha ndipo uanze kufikiria kurudisha nguvu za kiume. Kitu cha kufanya hapa ni kupunguza kabisa kabisa, kuacha kabisa matumizi ya vyakula vyote vyenye sukari, pombe na wanga. Kwa walevi hapa nasema pombe ni miongoni mwa vyakula vyenye wanga. Kwa ukipunguza hii itakusaidia kuanza kurejesha nguvu zako za kiume ambazo umezipoteza. Hii ni kwa wale watu ambao wana uzito uliozidi. Lakini la pili, rekebisha tatizo la kisukari na presha kama unalo. Kuna watu wana tatizo la kisukari ambalo lina uhusiano mkubwa na kupunguza ama kumaliza nguvu za kiume. Ni vyema kulishughulikia ili likae vizuri, kisha anza kurudisha nguvu zako za kiume taratibu. Namna ya kurekebisha ni tibu kwanza tatizo la kisukari, kwa sababu tatizo la kisukari ni miongoni mwa matatizo ambayo yanasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo kama una kisukari usijihisi vibaya, kwa sababu ni miongoni mwa sababu pia ambazo zinasababisha na ile pressure ya kupanda na kushuka kwa mujibu wa wataalam. Lakini la tatu, wanatuambia kwamba tunywe maji mengi kwa siku. Hili lifanye endapo hauna uzito mkubwa wala hauna kisukari. Unywaji wa maji mengi kwa siku utafanya mzunguko wa damu wako mzuri kiasi kwamba hata viungo vya uzazi vitapata msukumo mzuri wa damu, na hivyo hufanya uwe rahisi kufanya kazi kwa bidii vinapohitajika katika tendo la ndoa. Hiyo ni moja ya sababu nyingine. Lakini sababu nyingine ya tano, tumia mizizi ya mlonge. Namna gani ya kutumia mizizi ya mlonge? Hii pia ni tiba ya nguvu za kiume kwa wale wanaume ambao wanasumbuka sana. Milongelonge ipo maeneo mengi ambapo sisi tunaishi, hasa kwa wale wanaohisi kwamba wana matatizo ya nguvu za kiume. Namna ya kutumia, utachukua mizizi ya miti ya mlongelonge, utasaga ikiwa mibichi, utatwanga ikiwa mibichi, na baada ya hapo utasaga iwe ungaunga. Na nikwambie namna ya kufanya, kwenye glasi yako moja ya maji changanya humo kijiko kimoja cha chakula, kitakusaidia taratibu kurejesha nguvu zako hizo ambazo zimepotea. Kama ukishindwa kunywa maji kwa wingi, basi tumia unga wa mizizi ya mti wa mlongelonge. Namna ya kufanya, utasaga ikiwa mibichi, utatwanga ikiwa mibichi, kisha utasaga na kuanza kutumia. Usiende kwa waganga wa kienyeji ama hawa tiba asili na uchukue dawa ambayo haujapimwa na hujui utumie kiasi gani. Hayo yatakuletea madhara makubwa kiafya. Kama utakuwa umenielewa itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu ukitumia utaanza kuona mabadiliko. Lakini cha mwisho kabisa, acha kabisa kujichua. Kuna wale wanaume ama vijana hawawezi kuridhika siku ipite bila kupiga punyeto. Hii humaliza kabisa kabisa, kwani pindi wanapokutana na wanawake ama wenza wao, basi huishia kufanya tendo hili mara moja tu, tena kwa tabu sana. Vidakika vichache ambavyo anajifanya vinamfanya awe mnyonge. Na ili uondokane na ugoigoi huo, Nikusii tu kijana ama mzee ambaye una tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume, na kama una tabia ya kujichua uache mara moja, kwa sababu tatizo hili pia linapelekea wewe uwe na upungufu wa nguvu za kiume. Hizo ni njia tano ambazo nimekuletea leo mjukuu wa Mzee Kankara, na ukizifuata kwa umakini zaidi zitakusaidia wewe kuondokana na tatizo hili la ugoigoi ukiwa kitandani. Usisahau pia kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kule YouTube usiache kusubscribe ili kuwa wa kwanza kuona taarifa zetu nyingine nyingi hizi tu nyingine.